Maginga, sali sala zako za mwisho.
Ambayo Faru Zamba alivyokuwa akiwa na bifu kubwa sana dhidi ya Maginga. Kwa hivyo hii ni nafasi ambayo anaona kabisa kwamba hataki kuweza kuipotezea muda. Sasa swali ni kubwa au swali zito ni kwamba je, Maginga tumempoteza, ndio siku yake ya mwisho? Hicho ndicho kitu kikubwa ambacho huenda ukawa unajiuliza. Basi nikualike moja kwa moja, ndio maana nimekuja hapa kuweza kufahamisha juu ya kile kinachoendelea. Na moja kwa moja huu ni uchambuzi kwa kina ambapo huwa nakufahamisha kile kinachoendelea, lakini siku zote kama ni mara yako kwanza kufika hapa, nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumza uchambuzi wa tamthilia hii ambapo tunaangazia matukio kadhaa, lakini pia nikufahamisha juu ya kile kinachokwenda kujiri. Sasa mkubwa ni kwamba je, nini kitakachojiri? Sasa nitakufahamisha kitakachojiri hapo, nitakufahamisha. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike moja kwa moja uweze kunisikiliza kwa makini zaidi. Sasa tumeweza kuona moja kwa moja. Kwanza kabisa ni kutoe wasiwasi, kama ni miongoni mwa watu ambao una haraka sana, ni kutoe wasiwasi kwamba hatafariki. Sasa ili kukufahamisha kwamba itakuwaje kwaje, basi nisikilize kwa makini. Kama kawaida tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa Manyakenda alipojikuta akimuona yule mama yake na Kabula. Lakini huyu mchawi ni balaa sana, yani huwezi kumtaja taja. Ndio maana kila akijaribu kumtaja basi anajikuta anayumba, anafeli, anayumba, anafeli, anafeli. Kitu ambacho kiliashiria wazi kweli huyu bibi ni mchawi kinoma noma. Yani hapo uchawi umelala, yani hapo uchawi ndipo mahala pake palipofika. Kwa hivyo moja kwa moja hii inaashiria wazi kwamba kuna namna fulani hivi ambayo ukifikiria basi utagundua kwamba moja kwa moja ni hatari zaidi na ni mbaya kinoma noma. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yapo, ambapo ukijaribu kuangalia hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni huyu Ngalewa. Ngalewa amekuwa akiwasaidia wanahimaya na kuweza kupambania nini na nini, lakini mwisho wa siku kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa yupo kwenye harakati za mwisho, na kwa sasa hivi kaamua aweze kujitoa kafara yeye mwenyewe, aweze kuhakikisha anajitoa kafara kwa kwenda kwenye msitu wa kifo, msitu ambao kiufupi ni hatari zaidi na ni hatari hasa ukienda, kwamba mtu akienda kule lazima arudi akiwa amekufa. Na hili swala analifahamu kabisa, hata Kitana analifahamu na aliweza kuambiwa na Binyanza. Tunajua kabisa mtu ambaye anaelekea huko ni babake na Kitana ambaye ni Mzee Lukindo ambaye yupo huko anaelekea huko, ila jina maarufu anafahamika kama Mzee Msisili, lakini katika hii tamthilia amecheza kama Mzee Lukindo. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa Mzee Lukindo ndio mtu pekee ambaye kwa sasa anafuatilia huko na mamlaka yote anapigania kuweza kuhakikisha lengo zima aweze kumuokoa mtoto wake. Tumeweza kuona Kitana akiweza kumsaidia yule jamaa aliyefungwa pale kwenye kama nani, lakini inaonekana kama jamaa alikuwa na tabia mbaya. Sasa wakati huo huo ni wakati ambao pia kwa upande mzima wa Manyakenda alikuwa akipita mtaani, akamkutana yule msichana ambaye amekuwa akimkubali na kumpenda siku zote, lakini cha ajabu ni kwamba kila anapojaribu kumjuza siri basi hilo jambo linashindikana, jambo linashindikana, jambo linashindikana. Kwa hivyo moja kwa moja inaashiria wazi kwamba hapo kuna kibarua kizito ambacho sio cha kawaida kabisa katika ile kupambana, katika mapambano ambayo kwa sasa hivi tuseme yupo anayapambania. Au kumbuka lengo lake ni kuweza kuhakikisha walau hata analipata hilo penzi ambalo kwa asilimia kubwa analiona kwamba aidha litakuwa sawa au litakuwa hivi. Kwa hivyo moja kwa moja ni balaa noma noma. Sasa Manyakenda kazi anayo kweli kweli, kwa sababu katika hili swala la umbea kama angeweza kumtengezea kusudi akiropoka basi iweze kwa hivyo, basi ingekuwa ni balaa zito. Sasa tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Nandela. Nandela kwa sasa hivi amemuita Faru Zamba aweze kuandaa mipango ya kuweza kumkamata Kitana, kitu ambacho hawakijui ni kwamba Kitana na nguvu za ajabu. Lakini mipango yao yote kumbuka, ambao wamekuwa wakipanga, wamekuwa wakisalitiwa au wakiuzwa na huyo mlinzi wao, amekuwa akiwauza na kwenda kumpatia taarifa yule ambaye ni mke mkubwa wa chifu. Ndio maana mipango yao inajikuta sometimes inavuja, lakini pia ipo kimakini sana. Sasa tumeweza kuona pia kitu kingine ambacho kwa ni cha tofauti zaidi, hasa kwa upande mzima wa Zumu ambaye mtoto wa chifu ambaye alikuwa ameelekea moja kwa moja kuangaliwa kuweza kutaka aweze kumfahamisha juu ya kipi ambacho hasa kinachoendelea kwa sasa. Sasa sometimes inakuwa ni siri, kwa sababu kama akimfahamisha basi inaweza ikawa ni balaa zaidi. Hebu imagine kama ile swala La kuweza kumtoa kafara kama eza likifahamika kwamba inabidi aweze kutolewa kafara ili kusudi mizimu iweze kutulia, basi hilo swala basi linaweza likaa tofauti kabisa na akajikuta kisaikolojia akawa tofauti kabisa na akaingiwa na hofu na mashaka makubwa sana. Kwa hivyo Ngalewa kitu anachokifanya ni sahihi kutokumwambia baadhi ya taarifa. Kwa hivyo ya yupo sahihi kutokumwambia baadhi ya taarifa. Kwa hivyo ukijaribu kufikiria hapo, ni black noma noma. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Kumbuka hapa siku zote huwa tunaangazia uchambuzi kwa kina, tukizungumzia vitu vingi kweli kweli ambavyo vipo na vinazidi kuendelea, lakini pia nikufahamisha juu ya kile kinachoendelea kwa sasa. Sasa tuje au turejee katika segment ya mwisho. Kwanza ilikuwa ni wakati ambao moja kwa moja chifu yupo na binti yake. Sasa yupo na binti yake moja kwa moja Maginga akaletwa hapo kwa kosa la kushiriki. Manake hapo tayari kwa asilimia kubwa kama wamekuwa wakimuona anaingia mle ndani, basi kwa asilimia kubwa hapo moja kwa moja inasadikia kwamba tayari huyu binti wa chifu tayari sio bikra kwa asilimia kubwa, kama amekuwa akionekana akiingia mle ndani. Kwa hivyo pindi unapomfanyia binti wa chifu, basi moja kwa moja unabidi uweze kuuliwa na kuweza kuuawa na kuweza kupotezwa kabisa. Kwa hivyo hicho ndicho kitu pekee ambacho kinachokwenda kujiri. Kwa hivyo inabidi waweze kumuua moja kwa moja huyu ambaye ni Maginga ili kusudi aweze kwenda. Sasa hapa kuna kitu ambacho kimeweza kumpa kiburi sana Maginga, kwa sababu anajua Bibi Nyanza, Binyanza yupo na atakwenda kumsaidia. Kwa hivyo moja kwa moja Maginga yupo pale hawazi kabisa juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri. Sasa hilo ndilo ambalo linalokwenda kutokea. Binyanza atakuja kuweza kuhakikisha anamsaidia Maginga asiweze kufariki, kwa sababu bado anamwandaa kwenye mipango yake ya kuweza kuhakikisha hii himaya inakuwa chini yake. Kumbuka hii himaya anataka iweze kuwa ya kwake Binyanza, na huyu ni mjukuu wake ambaye pia inabidi aweze kulipiza kisasi cha baba yake kuuliwa katika ardhi ya Matale. Kwa hivyo moja kwa moja hawezi akafa kizembe. Hicho ndio jambo kubwa ambalo linalokwenda kujiri. Kwa hivyo sio na wasiwasi. Basi kwa leo niseme sina ziada. Huu ni uchambuzi kwa kina. Tukutane muda mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, yaani maana yake mtoto ambaye anayekwenda kuzaliwa ni mtoto wa kitofauti sana na ambaye atakuwa ni hatari zaidi, kwa sababu kwanza kabisa inaonekana huyu mtoto atakuwa na nguvu za ajabu, alafu pia atakuwa ni wa kipekee, kwa sababu ukijaribu kuangalia kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyapitia, hiyo ndio itakuwa sababu yake kubwa kuweza kumfanya awe wa kitofauti. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba Hatojifungua kama wazazi wengine, manake haitotumika miezi 9 kama ilivyofika. Sasa tufahamu kwamba hii ikimaanisha kwamba muda wa kujifungua ndo huu huu au itazidi miezi 9. Hapo ndipo balaa zito lilipo. Basi nikualika moja kwa moja, cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe mara yako kwanza kufika hapa, nikusii usisite kuungana na mimi hasa kwa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikualike moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi kwa kina, tukizungumzia namna gani hasa mambo yanavyokwenda. Sasa kama kawaida yetu hapa tunazungumza uchambuzi, na hapa siku zote huwa nakufahamisha hasa ni kitu gani ambacho kinachokwenda kujiri. Kama tulivyoona mwanzoni kabisa, tunaweza kuona kwamba kwa asilimia kubwa sana ambayo ipo ni kwamba Lembua bado anaikubali sana hii familia na aweze akafanya kitu chochote cha kipumbavu. Kumbuka kwa namna ambavyo tulivyoona Lembua, yule mgeni ambaye alikuwa ni Kisuzio, pindi ambapo alipokuja Kisuzio alipofika wale alikuja akiwa na dawa zingine kabisa. Yani kiufupi ni kwamba ni muda mrefu sana tulikuwa hatujawahi kumuona Kisuzio tangu episode za 90 huko 80, 80 huko 70 ndio alikuwepo Kisuzio. Lakini hadi hivi sasa ni muda mrefu kinoma noma tumeweza kumuona hadi hivi sasa, japo angalia kwamba ameshabadilika na wengi walikuwa wakishamzoea kwa namna yake ambayo alikuwa akisuka kitofauti zaidi, na amekuja kivingine sasa. Lengo lake ni lile lile, kuweza kumpata pia Baba Karobo. Sasa leo hii kaja na dawa ya kitofauti ambayo ipo katika namna fulani hivi ambayo kiufupi inafahamika kama vile limbwata. Sasa kaifungua namna ile pale, na wakati anafungua ni kwamba kwa bahati nzuri basi Lembua akawa amebahatika kuweza kumuona akifanya kile kitendo. Kwa vile ni mzoefu, amezoea mazingira yale na anajua ni nini hasa, basi moja kwa moja akaenda kumpiga na nazi kichwani, yani kumpoza, yani kumtuliza kwanza. Yani kama ukiangalia movie fulani hivi kuna ile kwamba unakuta wanampiga mtu anamzimisha kidogo apumzike hapo kwanza wakati wamalize harakati zao, halafu atamwamsha. Kwa hivyo ndicho alichokifanya hapa, amemzimisha alafu kisha akammaelezo kidogo, akamwagia maji, basi akawa ameibuka. Sasa baada ya tukio hilo ni kwamba akawa ameibuka pale, Kisuzio kama ameonyesha kama vile kukasirika sana na hakutegemea, jaribu kumpiga kibao, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena akashafeli. Sasa issue nyingine ikaja kwa upande mzima wa huku nyumbani kwa wakati ambapo pia Mdole aliporudi. Mdole aliporudi ni kwamba alipata zile taarifa na aliona mazingira yale, japokuwa alikuwa na hasira sana, lakini ndio hivyo pia. Sasa kitu kingine ni kwamba pia akagundua pia kitu kingine kwamba Lembua bado anawakubali. Sasa bado tunastiki pale pale kwamba je, tukio ambalo linakwenda kujiri hasa swala zima la kuweza kumpatia dawa. Tunakumbuka kabisa Loi aliweza kumpatia dawa Kisuzio ambao ni sumu. Alimpatia huyu Lembua sumu aweze kwenda kuweka kwenye chakula. Je, swala hilo litakwenda kutimia? Hapo ndipo ambapo tunatamani kuweza kuona hasa kama ni kweli kile kitu atakifanikisha au hatojili. Sasa wakati wao ukisubiria ni kwamba mimi nakufahamisha tu kwamba hicho kitu hakitotimia, kwa sababu huyo ambaye kama unavyojua, kama unavyoelewa katika kile kipande kilichopita aliweza kujisemea yeye mwenyewe kwamba wajinga ndio waliwao, kitu ambacho kiliashiria wazi kwamba kuna jambo ambalo kiufupi yeye mwenyewe hawezi akafanya kutokana kwamba na jinsi ambavyo anavyojua na mazingira ambayo amekuwa akiyaweka ambao kwa sasa hivi. Kwa hivyo huyo atakuwa ni wa tofauti zaidi. Sasa baadaye kabisa wachungaji ndio hivyo tena, kuna mambo ambayo hayako sawa, kwa hiyo inabidi waweze kuondoka kwenye hii movie, kwa hivyo inabidi waweze kusafiri mbali. Kama swala zima la Karobo lilivyotokea ni kwamba ndio hivi hivi na wachungaji pia hatupata nafasi pia ya kuweza kuwaona tena katika hii tamthilia. Kumbuka tamthilia hii pia inazidi kusonga mbele, japokuwa ndio inaelekea mwisho mwisho. Sasa anakwenda kumsimulia huyu ambaye ni Loi, anakwenda kumsimulia moja kwa moja, anakwenda kumsimulia Sonia kwamba kuna wameweza kumpatia kwa wasubirie msiba, kitu ambacho watasubiri sana kitatokea, kwa sababu yule Lembua ni mtu pia ambaye anamkubali sana na anawakubali sana pale nyumbani. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiufupi hakiwezi kikatokea hata kidogo. Kwa hivyo kazi ni nzito kweli kweli, mambo ni mazito, mambo ni moto kweli kweli. Kitu cha msingi tuendelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali basi na kuipenda tamthilia hii. Sasa wakati hawa wanajili, mambo yanazidi kusonga mbele, ambapo tumeweza kuona pia vijana wale wawili Patroness pamoja na huyo ambaye ni rafiki yake Basi kumetokea sintofahamu, lakini mwisho wa siku baadaye mambo yakawa ni moto kweli kweli. Kama ameondoka, wao wanasubiria misosi, wanakula misosi freshi, wanakula chakula cha mzee Mkumbi. Mambo ni moto. Sasa Fasheni bana akamuita Salome aende pale, lakini bahati mbaya au nzuri mambo yamekuwa tofauti kabisa. Ni katika episode itakayofuata tutapata nafasi ya kuweza kuona ni kipi kilichojiri, kwa sababu hatukuona hasa Mwamba Ivani alichomfanya baada ya kumuona katokea hapo, kwa sababu alikuwa anamfuatilia. Kwa hivyo akamuona alipokuwa ameenda, mwisho wa siku akawa ameweza kumfumania na kuweza kumkuta ndo kwanza katoka ndani. Sasa hii situation ni ngumu sana kuweza kumuelezea mtu akuelewe, kwa sababu ndani sawa alikuwa anamtetea mume wake kwamba anampenda sana, lakini anapokuja nje anamkuta yupo. Kwa hivyo hii inaashiria wazi au kuna changamoto kubwa sana ambayo ipo kwamba ataelezeaje ili kusudi aweze kumuelewa. Katika hatua itakayokuja hapa nafasi ya kuweza kuona. Sasa tuje katika point yenyewe. Kwanza kabisa bado swala zima la Kizibo bado anaendelea na targeti zake sasa ni kuweza kushambulia mimba, kuweza kuhakikisha anaweka mashambulizi sana kwenye ujauzito ili kusudi kuweza kuhakikisha walau kuna kuwa na maumivu ambayo yapo. Kwa hivyo hicho ndicho kitu kikubwa sana na targeti zake kubwa ambazo kwa sasa zipo kwa upande mzima wa Kizibo, na hii yote ndio anayofanya. Lakini sasa kitu kizuri ni kwamba kwa sasa huyu ambaye ni Kizibo basi anakwenda kutoa msaada ambao msaada huo utasaidia sana katika kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa shwari kabisa, tofauti na namna ambayo kama ambavyo mambo yalivyokuwa hapo awali. Basi kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha unakuwa na sisi kwa sababu kubonyeza neno subscribe, alafu kisha tukutane katika hatua inayofuata. Asante kwa kuwa na mimi. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, yani maana yake mtoto ambaye anayekwenda kuzaliwa ni mtoto wa kitofauti sana na ambaye atakuwa ni hatari zaidi, kwa sababu kwanza kabisa inaonekana huyu mtoto atakuwa na nguvu za ajabu, alafu pia atakuwa ni wa kipekee, kwa sababu ukijaribu kuangalia kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyapitia, hiyo ndio itakuwa sababu yake kubwa kuweza kumfanya awe kitofauti. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba hatujifungua kama wazazi wengine, manake haitotumika miezi 9 kama ilivyofika. Sasa hatufahamu kwamba hii ikimaanisha kwamba muda wa kujifungua ndo huu huu au itazidi miezi 9. Hapo ndipo balaa zito lilipo. Basi nikualika moja kwa moja, cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe mara yako kwanza kufika hapa, nikusii usisite kuungana na mimi hasa kwa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikualike moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi kwa kina, tukizungumzia namna gani hasa mambo yanavyokwenda. Sasa kama kawaida yetu hapa tunazungumza uchambuzi, na hapa siku zote huwa nakufahamisha hasa ni kitu gani ambacho kinachokwenda kujiri. Kama tulivyoona mwanzoni kabisa, tunaweza kuona kwamba kwa asilimia kubwa sana ambayo ipo ni kwamba Lembua bado anaikubali sana hii familia na aweze akafanya kitu chochote cha kipumbavu. Kumbuka kwa namna ambavyo tulivyoona Lembua, yule mgeni ambaye alikuwa ni Kisuzio, pindi ambapo alipokuja Kisuzio alipofika wale alikuja akiwa na dawa zingine kabisa. Yani kiufupi ni kwamba ni muda mrefu sana tulikuwa hatujawahi kumuona Kisuzio tangu episode za 90 huko 80, 80 huko 70 ndio alikuwepo Kisuzio. Lakini hadi hivi sasa ni muda mrefu kinoma noma tumeweza kumuona hadi hivi sasa, japo kuangalia kwamba ameshabadilika na wengi walikuwa wakishamzoea kwa namna yake ambayo alikuwa akisuka kitofauti zaidi, na amekuja kivingine sasa. Lengo lake ni lile lile, kuweza kumpata pia Baba Karobo. Sasa leo hii kaja na dawa ya kitofauti ambayo ipo katika namna fulani hivi ambayo kiufupi inafahamika kama vile limbwata. Sasa akaifungua namna ile pale, na wakati anafungua ni kwamba kwa bahati nzuri basi Lembua akawa amebahatika kuweza kumuona akifanya kile kitendo. Kwa vile ni mzoefu, amezoea mazingira yale na anajua ni nini hasa, basi moja kwa moja akaenda kumpiga na nazi kichwani, yani kumpoza, yani kumtuliza kwanza. Yani kama ukiangalia movie fulani hivi kuna ile kwamba unakuta wanampiga mtu anamzimisha kidogo apumzike hapo kwanza wakati wamalize harakati zao, alafu watamwamsha. Kwa hivyo ndicho alichokifanya hapa, amemzimisha alafu kisha akammaelezo kidogo, akamwagia maji, basi akawa ameibuka. Sasa baada ya tukio hilo ni kwamba akawa ameibuka pale, Kisuzio kama ameonyesha kama vile kukasirika sana na hakutegemea, jaribu kumpiga kibao, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena akashafeli. Sasa issue nyingine ikaja kwa upande mzima wa Upande mzima wa huko nyumbani kwa wakati ambapo pia Mdole aliporudi ni kwamba alipata zile taarifa na aliona mazingira yale, japokuwa alikuwa na hasira sana, lakini ndio hivyo pia. Sasa kitu kingine ni kwamba pia akagundua pia kitu kingine kwamba